Salama, mafahamu, amani na salama na utulivu na hofu kuondoka. Zikiweko kama hizi, basi watu wote watakuwa katika amani na uhai ulo mzima, na sisi tunatafuta hiyo amani. Ha, amani haipatikani ikiwa hazitokwenda sawa sawa zile ahakami ambazo kwamba wazawezekana zifanywe, na hakuna ahakami zilo sawa sawa na kuweka usawa na kuondosha mafsada na kuleta maslaha ila ni ahkami za dini ya Kiislamu. Tumefahamana vizuri eh? Walain bilain, jicho kwa jicho pia. Ukimtoa mtu jicho na utatolewa, lakini ala tariqi amdi. Tumefahamiana masala ala tariqi amdi, ikiwa ala khatai mafahamu wadhiha, dia litasimama, mfahamu. Na jicho moja ni dia yake ni ngamia 50, sababu kamili dia ni 100, sio mafahamu. Kwa hivyo ukimtoa mtu jicho moja, basi kwa njia ya khata, ikiwa ni amdi, na wewe utafanywa hivyo hivyo, utakobolewa jicho lako. Ukimkoboa mtu jicho moja, na wewe utakobolewa, ikiwa ni kwa amdi, kwa kusudi, umelifanya kwa kusudi, na wewe utatolewa. Lakini ikiwa ni ala khata'i, mafahamu, kwa kukosea, tumefahamiana vizuri eh? Si makusudiwa kama tumezoeleza kile hapo, itasimama nini? Dia eh? Dia ni nisfu. Jicho moja dia yake ni ngamia 50. Ukimtoa yote mawili, basi ni ndio itasimama dia ya ngamia 100. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa sababu umeondosha ujamali wake na umeondosha umuhimu wake ule binadamu ya kuona, na yeye ana uhuru atumie macho yako bwana. Kama wewe una uhuru ya kutumia macho yako, basi na yeye pia lazima na uhuru. Umemfanyia uadui, itidaa alai eh, faman i'tada alaikum fa'tadu alai, ula kufanyia uadui na mfanyie uadui. Lakini masala haya yote haya si wewe shekhe, ni hakim. Tumefahamiana vizuri eh? Ni rais dola. Tumefahamiana vizuri eh? Wadhihin au naibu rais dola, mafahamu, awe ni kadhi au ani hakim, mafahamu, ndio wapitishao, sio wewe, mafahamu, kwamba mtu umeona mkasimama na nyinyi ni kama vile kwamba tumemwona mwizi na sisi tukampiga mwizi, mafahamu. Kwanza mwizi hapigwi bwana, mwizi hukatwa mkono ndo, hakuna mwizi kupigwa, sio adabu yake ili. Mkamkamata mwizi mara mkatia kwenye tairi mkamwosha kwa moto, la tuadhibu biadhabillah, msiadhibisheni kwa adhabu. Makosa mmefanya nyinyi, pamoja yeye amefanya makosa na nyinyi mmefanya makosa, kumtandika, kumpiga, nimchukueni mwempeke kwenye mahala makhsus, sio nyinyi kumpiga. Watu wa mtaa na tumkaniwe, mkimwona haifai ile, mfahamu. Hakuna kuchukua hukumu yula mikono yenu, mfahamu. Lazima kuwe na viongozi, mfahamu. Makosa ni wenyewe Waislamu, kama hakuweka mwongozi, si makosa nyinyi. Tumefahamiana vizuri eh? Wazi yameingia. Kuna mambo mangine serikali siku ya Kiislamu, lakini kuna mambo mangine ambayo kwamba wao Waislamu wanao uwezo wa kuyafanya, hawataki wao tena kuyafanya. Ma la yudraku kullu la yutraku kullu, mafahamu. Si lazima tupate yote, serikali si yako bwana, dola si ya Kiislamu, lakini yale ambayo kwamba yale muna uwezo wa kuyafanya, mkiawacha muna madhambi, masulun amama Allah, mwenye kuulizwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya hatuwezi kuyafanya. Mathalan, hatuwezi kumuua mtu mfahamu, hawezi kupika mtu kadhi kamuua, iko hapa. Lakini kuna masala mengine lazima tuyasimamie sisi wenyewe Waislamu, na sisi ni masuulu. Mfano masala ya nikaha, mfahamu wadhiheni, ni lazima tuyasimamie sisi wenyewe, isiende mahakamani kule yakafanywa ndani ya mahakama. Hapo ni masuulu sisi mbele ya Mwenyezi Mungu, sababu ma la yudraku kullu la yutraku kullu, fattaqullaha mastata'tum, mafahamu wadhiheni, mgopeni Mwenyezi Mungu mastata'tum. Jambo la wakfu tunaweza sisi, tuna uhuru, haiwezi kutuzuia serikali, mafahamu. Mirathi haiwezi kutuzuia serikali sisi. Kwa nini na sisi hatuchagui viongozi kuendesha mambo kama haya? Kama mambo yetu yote tuenda hata serikalini kule turudishwe, tuambie nende ni kule, tukafanya, tunaweza. Hatujataka tu, tumefahamiana vizuri wazi eh? Hatujataka, lakini haya ni mambo serikali haiwezi kutungilia sisi, na tukizungumza waweza kutupa Hayo mengine hatuyawezi, mfano kuua hatuwezi, mfano wale mfano kukata mkono hatuwezi, sio mfano tuna uwezo nao kiserikali tutungilia, lakini haya mambo mengine tuna uwezo, mfano hiyo nikaha, mfano talaka, mfano wakfu, mfano mirathi, mfano wasia. Unafahamiana vizuri eh? Hizi tunazo uwezo nazo, lakini tumelala vile vile, ngoja Mungu atufanyie. Mafahamu wadhihin fanya bidii na Mungu akusaidie. Haya ni masulu kwa viongozi, mafahamu ni masulun amama Allah, kwa viongozi wa Kiislamu na taasisi za Kiislamu, kwa viongozi wa Kiislamu na taasisi za Maislamu. Masulun amama Allah ni wenye kuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamu vile vile wal anfa bil anfi, mafahamu kwa ikata pua na utakatwa pua. Wallahi tumefahamiana vizuri. Wal udhun bil udhuni, pia shikio, ukimkata mtu shikio basi na utakatwa shikio. Lakini kwa masala ya amdi hapa wadhihin na kula viungo viwili, mfano kimoja ukikikata ni sudia, mikono miwili, miguu miwili, mashikio mawili, macho mawili, shafateni, midomo miwili. Hizi ni maana ukikata kimoja hapo na utakatwa. Ikiwa ni khata, kwa makosa ukusudia, utatoa nusu dia kwa kimoja, zote ziwili zitasimama nini? Dia kamili. Tumefahamiana vizuri? Yameingia masala wasina bisini, na jino kwa jino, mafahamu. Sasa ukamtoa mtu jino moja na utatola jino moja, mafahamu eh? Wadha ikimtoa mawili na utatolewa mawili, ala bilmusawa walmumathala, mafahamu wazi. Na ilizaje mimi kutoa la kulia unitoa la kulia, uwezi mimi kutoa la kulia ukatoa la kushoto, bilmumathala, mfahamu walmuwasa. Tumefahamiana vizuri eh? Waljuruhu qisas, waljuruha qisas vile vile na hii majeraha, mafahamu. Majeraha tumeshafahamu, majeraha ni kukuvunja mtu, kukupiga kakuvunja mkono, kakupiga mtu kakuvunja kichwa, mafahamu eh? Kakupiga mtu kakuvunja mguu, ala dhalika. Pia waljuraha qisas, na zile juruha ni qisas. Tumefahamiana vizuri eh? Wadhihin. Ukamkata mtu fi mifsali hapa, utakatwa fi mifsali hapa, utakatwa fi mifsali vile vile, mafahamu. Ukitia mtu jeraha ukampiga pa na wewe ikaangaliwa lile, na wewe mafahamu, utakatwa. Maana kuna majeraha aina nyingi sana. Kuna jeraha ambayo kwamba imeondoka ngozi tu, lakini nyama iko sawa. Kuna jeraha lingine ambayo ukampiga mpaka nyama, mafahamu ikaondoka. Kuna jeraha lingine ukampiga mpaka mfupa kuona, lakini haku nini, ni jeraha lile pia. Kuna jeraha lingine kumvina mpaka ukamvunja mfupa, mafahamu eh. Sasa hapa ni zingine hizo husema ala rai al-imami, kwa zile sasa zile haziwezi kupimika, zingine kama haziwezi kupimika basi ala rai al-imam, lakini zikiwa zinapimika pia wadhihin. Waljuruha qisas. Tumefahamiana vizuri. Huu ni uadilifu wa Uislamu. Kwa sababu nini? Watu wakae kwa amani, hakuna kuingiliana, hakuna kuitidaiana, hakuna kufanyana uadui, hakuna kudhulumiana. Mafahamu, nahnu ikhwana, ni tuwe ndugu, tukae pamoja kwa njia moja, wadhihi. Kila mmoja amuhifadhi mwenzake, kila mmoja amwone mwenzake ruhma, ajione akipigwa yeye ndio amepigwa yeye, basi tukae hivyo. Ndio maana Mungu akaweka haya mambo ili tupate kwenda na ule hai alo tuombia dawa Mwenyezi Mungu kutubakisha mpaka ila ajalim musamma, mpaka ile muda aliopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman tasaddaqa bihi, ule mwenye kutoa sadaka, mafahama wadhihin bihi, imerejea wapi ni faman tasaddaqa bihi, mafahamu wadhihin, ndio wapi hapa? Faman tasaddaqa bihi, kwa kile kisasi, raju ila alqisas. Faman tasaddaqa bihi, ule ambao kwamba mwenye kutoa sadaka bihi, mfahamu kwa ile kisasi, wadhihin, fahuwa, sadaka hiyo kafaratun lahu, ndio ni kafara Kwake yule alo samehe mtu kau akakutoa jicho, umefahamu eh? Wewe ukamsamehe, ndio maana yake, umefahamu eh? Eh? Mwenyewe ukamsamehe hata makusudi, umefahamu eh? Faman tasaddaqa bima thabata lahu min haqqi alqisas, kutokana na haki ya nini ya qisas, umefahamu eh? Hiyo kwa khata'i, ina kwa kusudi. Tumefahamiana vizuri eh? Akasamehe mathala, umefahamu eh? Ama kutoa jicho akasema ah, basi bwana, umefahamu? Hakuwa ni kusudi ngakufanya wewe kwamba ah, mimi nimebeba, nimemsamehe, sitaki achukuliwe nini kisasi, kutolewa jicho, nimemsamehe, mafahamu, wala kutoa nini, basi ujue nawe ni mafutio ya kufutiwa wewe madhambi yako. Tumefahamiana vizuri, wadhihi. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ila Allah, mfahamu wadhihi. Mwenye kusamehe na katengeneza amali zake mzuri, mafahamu, fa ajruhu ila Allah, malipo yake yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri, yakafirullahu biha dhunubahu, Mwenyezi Mungu atamsamehe makosa yake yule aliyofanya, akamsamehe yule aliyomfanya kwa kumtoa jicho au pua au sikio, ala dhalik, akasamehe, msimpatilizeni huyu, mimi nimemsamehe. Maanake wewe mwenyewe una uwezo, wewe ukinyamaza kimya itachukuliwa mafahamu kisasi, lakini ukisema ah, jamani, msimchukulieni wala msimfanye lolote bwana, mwacheni hivyo hivyo hivyo, mimi mwenyewe nimekubali, nimemsamehe fi dunya wal akhirah. Mafahamu, tumefahamiana. Hizi ni nini? Vile vile hapa man tasaddaqa bi kuleta hapa Mwenyezi Mungu ni targhib fil afwi wa tasamuh, ameleta hii faman tasaddaqa, angalia nyama za kimya, lakini ametaka pia kusameheana. Mafahamu eh? Wazi, ni binadamu pia, mkifanana makosa pia mubebane. Tumefahamiana, usiye mpesi wa kujibu, kutukuia, kulibeba lile jambo. Mafahamu wenye msamehe. Faman itada alayhi fatadu, faman itada alaykum fatadu alayhi bimithli ma atada. Mfahamu eh? Mwenye kufanyia jambo na wewe mfanyie, hukukatazwa, lakini ikiwa mimbabi tasamuhi wa mimbabi alafi fahuwa, mfahamu katika miongoni mwa afdalul fadhaili, mafahamu ni bora. Kwanza utafutiwa madhambi yako, alhamdulillahi rabbil alamin. Mafahamu, na sisi tunataka tufutiwe madhambi huko akhera tuende salama salimina, tuwe mfahamu eh? Ndio akasema Mtume, afdalul fadhail an tasila man qata'aka wa tu'tiya man haramaka wa tasfahu amman dhalamaka. Katika miongoni mwa amali zilo bora zilo tukufu zenye kupendekeza mabora mabora kwa Mungu kumpa kwanza mtu an tu'tiya man haramaka, ani afdalul fadhaili an tu'tiya man haramaka, yani kumpa asokupa. Wewe jaribu kumpa mtu hata kama hakupi wewe mpe, unafahamu eh? Watasila man taqata'aka, mafahamu akili zetu zishikite. Watasila man qata, umuunge atakokukata, kula atakokukata wewe muunge unge, mfahamu, hakutake wewe mtake. Tumefahamiana vizuri eh? Ndio vizuri kwa zuri, mafahamu eh? Akupendaye mpende, akuizae mwenende, kwa zema umvundevunde, laala kazingatia. Mafahamana shairi za kwetu hizi, nyimbo za kwetu kiamu hizi, mafahamu. Sijui umenipata pa nyuta mkunipata, umenipata wewe akupendaye mpende, maana yake yule akupendaye na wewe mpende, akuizae maana yake akukatae ndio ukuizae. Mafahamu lugha kwetu, mafahamu akuchukiae, mafahamu akupendaye mpende, akuizae amekukataa maana yake asikupenda. Akuizae mwenende, umfuate taratibu taratibu, mwenende taratibu taratibu, wewe vile vile mfanye wema tu, yakutaki lahala kazingatia, henda baada yake kazingatia, karudi kakuunga mkono. Msalie Mtume. Umefahamiana vizuri eh? Kwa hivyo kuwa ni mtu wa samehe kuwa mtu wa kubeba, uwe mutahammil, mfahamu, watahammal aladha bwana, ndio bora kama alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatahammalu aladha, alikuwa akichukua na akibeba udhia wa Makureshi walikuwa wakimfanyia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mafahamu. Na ni katika miongoni akhlaqi njema hizo, tabia njema Aktharu ma yudkhulu aljanna taqwa Allah wa husnul khuluq. Wazi, kitu kingi kikuu ambacho kwamba chenye kumpekea mtu kuingia peponi ni taqwa Allah wa husnul khuluq, na kuwa na tabia njema. Mafahamu, tabia njema ndio kitu kile muhimu sana, kinazingatiwa sana akhlaq. Na jana tukazungumza pale, mafahamu, kile wale arabbaniyuna wal ahbaru, mafahamu, arabbaniyuna ni wale, mafahamu, watu wa kulea, mafahamu, kulea nyoyo, suluki, akhlaqi. Tukawataja ni kina nani, Sheikh Abdul Qadir Jilani, kina nani, kina hawa ni watu kazi yao kina, nafahamu, kina Abul Hasan Shadhili, wafahamu wazi, hawa ni watu wa kulea maadili, manake mafahamu maadili, na hakuna kitu kama maadili. Uwe na elimu kama, lakini huna maadili, elimu yako haina maana. Uwe na elimu chache, akhlaki zako kubwa, na Mungu atakutia baraka katika ile elimu yako. Ndio ule bwana mmoja, wali mmoja aliyemwona bwana mmoja, mfahamu, Samahani, sisi watu khurafati, watu wa tarika, mafahamu, sisi khurafati, mafahamu, watu wa tarika, samahani Said Umar, mafahamu, Ule bwana mmoja alimota wali mkubwa huko daraja ya juu sana, akamuuliza umefika vipi hapo uliopo? Mafahamu, wadhihin. Akamwambia nini? Sikufika kwa lolote ila bitawadhu, ila bitawadhu, tawadhu, unyenyekevu, ndio nimefika hapa. Akhlaqi ndizo zilikuinua, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia mafadhalakum Abu Bakar. Hakuwa fadhil kwa mkubwa bora zaidi sana Abu Bakar Siddiq, sio kwa kuswali sana, si kwamba hakuswali, alikiswali lakini sio kuswali sana, si kwamba halikuwa kuswali ni sana jamaa, sio hakuswali wala bisiyam wala kufunga sana, lakini bishaiin waqara fi qalbi, mfahamu kitu kime katika nini kasema bisakhawati nafs, mafahamu nafsi, bas ndio kitu ambacho kwamba kilimbeba kika toka kupata juu. Hakuna kitu kama akhlaqin hasana, jifundishe, mfahamu, wadhihin. Uangalie Ibilisi alianguka kwa sababu gani? Kukosa akhlaqin hasana, alivaa khuluqin sayyi'a, mafahamu wadhihin, akaona khuluqin sayyi'a, alianguka. Badala alikuwa ni mtu mwema, mtu mkubwa, elimu aliyobeba, ucha Mungu aliobeba, inawezekana katika mbingu akushubiri ilikuwa kuna sijida ya nani? Ya mzee Ibilisi. Mafahamu, mzee Ibilisi katika mbingu huko, lakini kabara takabara, bas alianguka kwa husnul khuluq kuikosa, alianguka kwa husnul khuluq kuikosa. Elimu alikuwa nayo tena jimejaa, tumefahamiana vizuri, lakini husnul khuluq ilimwangusha. Faman tasaddaqa bihi fahuwa kafaratu lahu. Tumefahamiana vizuri eh? Mwenye kutoa sadaka ile kisasi chake mafhuma, basi fahuwa kafaratu lahu. Na kama alituambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya Kiyama watu wamekaa, nada almunadi aina alafuna anin nasi, atanadi mwenye kunadi siku ya Kiyama, mafahamu, watu wamekaa pale, atanadi mwenye kunadi, atatoa sauti mwenye kutoa sauti kwa kusema aina alafuna anin nas, wako wapi wale watu walikuwa wakisamehe sana watu ulimwenguni? Wako wapi wale watu walikuwa wakisamehe sana kuwasamehe watu mbinguni, ardhini? Mafahamu, waambiwe haingieni peponi bighairi hisabu. Utaki we? Utaki kuingia peponi bighairi hisabi bwana? Oh, sipate taa eh? Utaki basi kuwa mwingi wa kusamehe upate hiyo kuingia peponi bighairi hisabu. Waman lam yahkum, tumefahamiana vizuri eh? Na ule ambao kwamba waman ambao kwamba lam yahkum, hakuhukumu bima anzala Allah, kwa kile alokiteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zile ahkami zake na sharia yake na kanuni yake na katiba yake, Ambao kama ni Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, au kwa wale ambao kama ni nani, Banu Israila, wakitoka hukumu kwa ile Taurati yao walioteremshiwa Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam, au ni sisi tuambiwa sisi mfuasi wa Mtume Muhammad. Na huu ni sawasawa ule mwenye kuhukumu na sawasawa ule mwenye kuhukumiwa. Tumeelewana vizuri kama nilivyozungumza jana, sawasawa mwenye kuhukumu na sawasawa mwenye kuhukumiwa. Ukatoka wewe ukaenda kwa hakimu akuhukumu, mafahamu, lisokuwa lile la Kiislamu, mafahamu. Ni sawasawa ule mwenye kuhukumu katoa hukumu isokuwa ya ile aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, mafahamu. Au ni yule katoka mwenyewe kwenda kwa nani? Kwa hakim, kayapekesha mambo yake kwa ule hakim ambao kama hakimu yule ambao kwamba hukumu kwa kile aliyoteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faulaika, basi hao, mafahamu, wadhim humu dhalimun. Yameingia masala wadhihin, wadhihin, fahumu dhalimun, hao madhalimun. Jana tumesema faulaika humul kafirun, leo tunasoma faulaika humul dhalimun. Tumefahamiana vizuri. Jana ilikuwa vipi sasa? Humul kafiruna humul dhalimun. Tumefahamiana vizuri, wadhihin wote hawa mafahamu. Ule ni ule alikuwa ana imani ya hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule humul kafiruna, mafahamu, wadhihin. Na kafiruna inapale tuweza kuifasiri aina mbili, ni kafiri wa hakika au ni kafiri ala kufrani neema, kukanusha ile neema aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema ipi alikupa Mwenyezi Mungu? Neematul Islam wa neemati hukm al-Islam, na neema ya hukumu ya Uislamu. Ukaikanusha neema kama ile, ukaenda katika hukumu nyingine isiyokuwa Kiislamu, ni maana wewe umeikanusha neema kama ile. Mafahamiana vizuri. Mudhalimuna, kutoka wewe ni katika madhalimu, umekiweka kitu sicho pahala pake, umehukumu sipo pahala pa hukumu ya hili, ndio maana ya dhulma. Faulaika humudhalimun, hao ni kwamba dhalimun liwadhihim alhukm, kwa kuiweka ile hukumu fi ghairi mawdhihi, ambao kama sio pahala pake. Mafhumu? Wasafu bidhalimin huwa mudhalimu yahmiluna an-nasa ala shari'ati ghairi shari'ati llah, wabeba watu na kuwapeleka katika sharia isiyokuwa sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, afa hukma aljahiliyati yabghuna wa wadih wala hafidh Qur'ani, afa hukma aljahiliyati yabghuna walahu
Walahu aslama man fi samawati.
Iko nyingine, waman ahsanu qauman waman ahsanu hukman liqaumin yuqinun. Hafidhi wewe, mafahamu, tunakutegemea wewe ni hafidhi. Mbona afa hukma aljahiliyati yabghuna waman ahsanu hukman liqaumin yuqinun. Je, hukumu ya jahilia ndio mwaitaka nyinyi? Mafahamu? Na ni nani alo mzuri wa hukumu kwa wale watu wenye yakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, mfahamu, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Fawalla fala wa rabbika, mafahamu, wallahi sivyo, sivyo hivyo, wa rabbika, na hapa kwa Mola wako, la yuminuna, hawawi na imani kabisa kwa ni muuminina wa kweli, hata yuhakimuka, mpaka kufanya wewe mtume ni muhakim, wakubali hukumu yako, hata yuhakimuka fi ma shajara bainahum. So ndivyo bwana.
Thumma la yajidu
Thumma yajiduna fi anfusihim haraja, kwa kule ulizokipitisha kile wakawa hawana dhiki, wakaikubali ala mafahamu kwa furaha na sawa sawa. Basi wamshada bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, wasipate shaka yote wala nini yote kile ulichokipitisha wewe Mtume Muhammad na hukumu ile ipitisha hukumu wewe, mafahamu wadhihan.
Tumefahamiana vizuri eh? Wadhihni. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu kwa haya machache na leo ndio mwisho wetu, tumekoma hapa inshallah, tia alama mwakani inshallah, mwakani atatuweka tena, tuje tena tupambane tena. Leo tunaifunga darasa letu na hatuisitishi. Tumeambiwa hapa kutishia ni kitu hakiko tena, hakiji tena. Tumeambiwa hapa na Ustadhi Juma ametuambia kutishisha ni kwamba hakuna tena, kifunga za kufungua sio ukifunga basi kwamba tunaifunga darasa letu ili wakati mwingine tuje tuifungie
Fungua tutoka Said Omar tufungulie.
inshallah taala.
Waman ahsanu min Allahi hukman
Likaa man ahsanu min Allah hukman afa hukman jahiliya yabghun
qaumin
أفحكم الجاهلية يبغون
yabghun
ومن أحسن من الله حكما لقوم.
man ahsanu hukman liqaumin. Tumefahamiana sisi si mahafidhi wana Allah sisi tumefahamiana inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tunafunga darasa letu inshallah, tutakuja kuonana tena, mafahamu inshallah, tufungamane tena tuwe pamoja inshallah taala. Na kwa hapa sasa tusome Yasin kwa kope kwanza Yasin wa Mwenyezi Mungu na sisi atuhifadhi, atunusuru kwa nia Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu, yule taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atupe nasiha mzuri, atuhifadhi na kila balaa na shida. Yasin ni mahuria la usio Yasin kwa ile zilizosemewa kwa nia yetu kwanza hii. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atunusuru, atuondoshe mabalaya, atupe umri mrefu, yule taa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisa lengo letu lingine ni kuwapelekea wazee wetu walioko huko, walioko wafurahi na wao sasa. Wanatuona hivyo, wanatuangalia kama tuzungumzao siku zote, wako hai huko watuangalia. Sasa ukiona hadia hii tunapekea watafurahi Sheikh, na sisi wakitufurahi wao tumefurahi sisi. Haya, Said Umar tule Fatiha. Mpe tule Fatiha. Soma Yasin. Fatiha. Hatuendi bila nyinyi bwana.
Naam.
Sisi tunajua hatuendi bila nyinyi.
إياك نستعين.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم غافلون قد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان هم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشرهم بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا
إنا إليكم مرسلون.
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم وإن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين.
صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم.
والقمر قدرناه
منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار، كل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون.
هم وأزواجهم
في ظلال الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا تعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون.
فلا يحزنك
قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم.
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وسلم. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا في كنفك وأمانك وجوارك وعياذك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي ومن شر كل شر، إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة، إنك سميع الدعاء. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ومشايخنا ولإخواننا في الدين ولأصحابنا وأحبابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا في عافية السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام. اللهم أثبنا بمحض فضلك وجودك وكرمك على ما قرأنا من القرآن العظيم، وأوصل ثواب ذلك مثل ثواب حضرة سيدنا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء المرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، وآبائنا وأمهاتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا ومشايخنا ومعلمنا وأزواجنا ومحابنا وأهل ودنا وولد آبائنا هذا الحقوق علينا ومن أوصانا بدعاء ومن أحسن علينا وأحسن علينا حتى في شبكة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين. قصدنا هذه القيادة لأجلهم وسببهم وصولهم. اللهم اجعل ثواب ذلك فداء لهم من النار. اللهم اجعل ثواب ذلك فداء لهم من النار. اللهم اجعل ثواب ذلك فداء لهم من النار. اللهم اجعل ثواب ذلك فكاكا لهم من النار. اللهم اجعل ثواب ذلك فكاكا لهم من النار. اللهم اجعل ثواب ذلك فكاكا لهم من النار ومن عذاب القبر ومن أحوال يوم القيامة. واغفر لهم وارحمهم واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم افعل بنا بهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم برحمتك.
Asante Sheikh. Jazakallahu khair, barakallahu fik. Na wagonjwa wetu wote Mwenyezi Mungu kwa baraka ya darasa hili na kwa baraka ya Yasin awateremshie afya na afwa insha Allah taala, walioko majumbani, walioko hospitalini wote na sote tu atu afu na maradhi ya ndani na ya nje insha Allah taala.
لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. رب انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، وتجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. صلى الله عليه وسلم. الحمد لله.
Inshallah, kwa baraka ya Imamu wetu Habib Said Ahmad, ikiwa mwezi leo utaonekanwa kwa mwandamo wetu, inshallah kesho swala ya Idi itakuwa saa 1:30 hapa msikitini, ikiwa utaandama.
Ikiwa andama mwezi, Ikiwa hakuandama tarawih
Ukiwa kuandama tarawih kama kawaida tutatimiza 30 kwa mwezi wa mwandamo nchi